Niko hapa miezi yote hii nikuombee. Waambie watu Bishop Robert yuko Dar es Salaam. Pale ambapo una shida, una tatizo, kumwona mchungaji Robert ni bure. Hakuna gharama ya aina yeyote. Kwa hiyo Jumatano tuko hapa, unapata nafasi tutaonana. Jumapili niko hapo, unapata nafasi tutaonana. Tuzungumze privately, tunaweza kuzungumza nikakushauri mambo kadha wa kadha yanayohusiana kiroho na kifamilia. Usikose kualika wengine. Neno usilile peke yako, wape na wengine waijue kweli, utakuwa umewasaidia sana siku ya mwisho. Amen. Kwa hiyo sasa kama unavyoona wengine wanapona hapa, leo ni zamu yako wewe. Umekuja leo ni mgonjwa, sasa hivi sitaweka mikono juu yako, sitakumwagia maji, nitasema neno hapa na wewe utapona huko. Uko tayari kukupona? Shika juu ya kichwa chako. Shika juu ya kichwa chako. Simama. Kumbuka tu nikimaliza kuomba, nikikwambia fanya zoezi, fanya lile ambalo huwezi kufanya. Yaani kama umelala kwenye kitanda unanitazama kwa YouTube, do something you could not do before. Do some exercise. Hakikisha unafanya zoezi fulani hivi, alafu utashangaa tu kifua, miguu, mateso, pressure, kwa heli. Ukipona unaruka mbele hapa kumpa Bwana utukufu. Are you ready? Are you ready? Weka mkono juu ya kichwa chako ninaomba. Na unanitazama, weka mkono juu ya kichwa chako ninaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya watumishi hawa, naachilia uponyaji wa Mungu penye kuanzia kwenye wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Mateso yaliyowatesa, kama ni mateso ya kichawi, kama ni nguvu za giza, zihame. Toka uchawi, toka kazi za giza, toka pressure, toka miguu, toka kuvimba, toka kazi za giza, toka sickle cell, toka ukimwi, toka corona, toka kazi za giza. Achia miguu hii, achia vichwa hivi, achia matumbo haya, achia migongo hii, achia ndoa hizi. Toka, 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 toka katika jina la Yesu. Haya, hebu fanya zoezi, ruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii. Ruka ruka, fanya zoezi, tembea. Twende twende twende. Amen, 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 amen. Unaimba, napokea mimi muujiza wangu, mataifa yote kusifu Bwana.
Napokea mimi muujiza mataifa yote
Twende. Wangu mataifa kusifu. Twende twende, fanya zoezi, fanya zoezi.
Napokea mimi muujiza
Fanya na huyu anakwenda. Huyu anakwenda. Kwa jina la Yesu. Mimi muujiza wangu. Twende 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 twende. Endelea kufanya zoezi, endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi. Sifu Bwana, napokea mimi muujiza wa mataifa yote wa kusifu Bwana. Twende twende twende. Fanya zoezi. Toka pale ulipo, fanya zoezi. Fanya zoezi upokee. Huyu anakwenda. Huyu anakwenda kwa jina la Yesu. Twende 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 twende. Huyo anapiga mbio. Huyu anapiga mbio. Huyu anapiga mbio. Huyu anapiga mbio. Huyu anapiga mbio. Nanifanyia mimi muujiza wangu, mataifa yote wakusifu. Huyo taifa yote, mataifa yote. Huyu anakwenda wakusifu Bwana mataifa. Huyo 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 anakata mitaa. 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 Huyo yote. Piga vigelegele na makofi, piga vigelegele. Kusifu Bwana taifa yote, sifu Bwana. Huyu anakata mitaa. Huyu anakata mitaa.
Kusifu Bwana taifa.
Mataifa yote.
Huyo mwambie aje mbele. Njoo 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 njoo.
Napokea mimi uponyaji wangu, mataifa yote wakusifu Bwana.
Huyo wangu.
Napokea mimi miujiza yangu, mataifa yote wakusifu Bwana.
Huyo.
Napokea mimi na uzima wangu, mataifa yote wakusifu Jehova.
Huyo. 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 S S S S S. S huyo. Bwana.
Napokea mimi miujiza yangu, mataifa yote yakusifu Bwana.
Mimi muujiza. Twende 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 twende. Anali.
Napokea mimi mahitaji yangu, mataifa yote wakusifu Jehova. Napokea mimi miujiza yangu, mataifa yote yakusifu Bwana.
Mimi muujiza wa taifa yote wakusifu Bwana. Mama
Hallelujah.
Asante Yesu.
analia kwa furaha hapa.
Asante Yesu.
Mama analia kwa furaha hapa. Yesu amemfanyia muujiza bure.
Amen.
Jamani, vigelegele na makofi.
Asante Yesu.
Magongo.
Asante Yesu.
Magongo. Mama analia kwa furaha kwanza. Amini kama inawezekana. Hakuna maji, hakuna sabuni, ni kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndio. Mama, sogea hapa karibu sasa utueleze. Njoo, njoo, njoo tu mtumishi wa Bwana. Amen, simama tu. Amen, simama tu, natosha hapa. Ndio, tuambie mama, jina lako nani?
Naitwa Beatrice Mhina.
Unatokea sehemu gani wewe?
Natokea Keko Chang'ombe.
Keko cha Ng'ombe. Umejuaje kama tuko hapo? Ulikuwa unaangalia nini YouTube?
Nimepigiwa simu na mdogo wangu mmoja yuko Uingereza.
Okay. Anaitwa nani?
Anaitwa Stella.
Okay, Stella. Stella namjua sana Stella. Akakwambia bwana tuko hapa Dar es Salaam Kunduchi.
Akasema mtafute mchungaji yupo.
Naam.
Mara ya kwanza akasema bahati mbaya kumbe hajafika, sijui alikuwa Arusha.
Ndio.
Baadaye ndo akaniambia
Nimeshafika.
hata kama huna nauli basi nitakutafutia, lakini usikose kwenda kwa mchungaji ukapate maombi.
Ufike hapa.
Nikamwambia haya, nikakupigia simu nikakwambia nauli nimekosa usafiri, akasema basi hata Jumapili.
Ulikuwa na
Lakini nikaona Jumapili mbali.
Ukaona uje leo kiu uliokuwa nayo.
Nikaona nije leo.
Ulikuwa na tatizo gani wewe dada nani?
Mimi na kidonda kwa ajili ya sukari.
Okay. Kwa miaka mingapi unateseka?
Karibu mshafika mwaka na hivi.
Kwa hiyo unatembelea magongo.
Nilikuwa natembea kwa sababu ya yani ni support.
Maumivu yale.
Sasa nashangaa mpaka hizo ngazi hapo nimeweza kupanda.
Umezipanda. Ndio. Unashangaa sasa unatembea unazunguka kabisa bila magongo.
Ndio nimeona hapa.
Umeona maajabu. Unamshukuru Yesu.
Sana tu. Mshukuru sana Bwana Yesu.
Unamshukuru Stella alikupa habari njema.
Pia namshukuru sana, nahangaika kweli.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Nishiriki maombi, angalia YouTube, anatuma.
Anatuma sana.
Anahangaika sana.
Jamani, nanyi mnaoangalia YouTube, watumieni watu jumbe zile, share na wengine, share na mwingine, waeleze, wapigie simu. Habari hapa, miujiza hapa ni bure, hakuna gharama yoyote. Mama, umekanyaga mafuta?
Hapana.
Tumekupa chumvi? Umetoa hela? Waambie watu waone kutazama kwamba ni bure na nyinyi njooni.
Yaani kwa kweli mtu mwingine ambaye hajapata hii hali hawezi kuamini, lakini kweli Yesu anaponya na yupo na anasikia.
Jamani, makofi na vigelegele. Kwako unayenisikiliza, unanitazama, hii ni Kanaani Bible Church Dar es Salaam Kunduchi. Tunapatikana Kunduchi hapa kila Jumatano na Jumapili. Unapanda gari za kwenda Tegeta, unashuka Kibaoni au mahali wanapaita Suma JKT au JKT Kunduchi. Ukishuka hapo utaangalia kibao mkono wako wa kulia kinaonyesha Kanaani Bible Church. Shuka na kanisa, shuka na njia hiyo, utaona kanisa kubwa lina bati jeusi. Utatukuta hapa kila Jumapili na Jumatano, maombezi ni bure kabisa. Stella, unaitwa nani?
Beatrice.
Ni Beatrice kutoka Chang'ombe, amepokea muujiza hapa bure. Aliambiwa aje Jumapili, kaona mbali, imani aliyokuwa nayo ni kubwa. Yesu.
Akutunze uzima huu Bwana Beatrice, uzima uwe wa kwako kabisa.
Asante Yesu.
Sukari na mapepo na nguvu za giza zihame.
Asante Yesu.
Kila kidonda kikauke.
Asante Yesu.
Uchawi wote uwe mbali na mama huyu kuanzia sasa.
Asante Yesu.
Mapepo yatoke kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Uzima wa Yesu kufunike kuanzia wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa.
Asante Yesu.
Pokea muujiza huu katika jina la Yesu.
Asante, amen.
Sema amen.
Amen.
Aya, tembea. Twende, tembea, tembea. Huyo, huyo, huyo. Twende, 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 shuka ngazi wende. Twende, twende, huyo. E Mungu na mimi ya kusifu Bwana. Ya kichwa, mateso ya miguu, labda unaniangalia una shida imekukabili kiofisi, kibiashara. Kumbuka neno ndio linaweza kuondoa yale makando kando. Kadri unavyosikia, unavyofunguka na kuelewa, ndivyo magonjwa yako yanavyokimbia na kupotea. Ni sawasawa na nuru inapoingia, giza linatafuta na nafasi ya kukimbia. Lakini nuru ikiondoka, giza linatawala. Utaona kama mchana kama huku kwetu Afrika Mashariki ni jioni sasa, hakuna giza. Giza lipo alipo? Nauliza, giza lipo alipo? Hatuna giza hapa. Lakini si kwamba halipo kabisa. Linasubiri nuru ifanye nini? Iondoke. Ikiondoka nuru, giza hilo litaingia. Kwa hiyo na vile vile kadri unavyosogelea neno la Mungu ukalielewa, ndivyo giza linavyoondoka. Kwa hiyo usipoelewa neno la Mungu, giza haliko mbali sana kukufunika. Na ni maombi yangu jioni ya leo, giza liondoke katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukishindwa kusikia neno, ukishindwa kulielewa neno la Mungu, ndivyo unavyofunikwa na giza, ndivyo unavyopata tabu zaidi. Lakini ukilielewa neno, maradhi, magonjwa yale ambayo yanaonekana yanakuchanganya mpaka unakuwa confused, yanaweza kuondoka. Kadri unavyosikia neno, utaona akili yako inarudi. Mwisho utajua Mungu ni mkubwa kuliko ugonjwa ulio nao. Kwa sasa unaweza ukaja ukaona tatizo lako ni kubwa, mateso ulionao ni makubwa, ukimwi ni mkubwa, mateso ya familia ni makubwa, hata unafika mahali unatamani ujiue, unafika mahali unatamani ujitupe kwenye maji, unafika mahali unakata tamaa kwa sababu umepooza. Lisikie neno la Bwana. Uelewa wako juu ya neno ndio vifungo vyako vitakavyolegea. Tell your neighbor, mwambie, I neighbor, do you understood? Sasa lisikie neno vizuri, na leo baada ya neno kufika mwisho, wewe utakuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Somo letu lina kichwa miaka 7 ya njaa. Miaka 7 ya njaa. Nyakati zile za Biblia, Farao alikuwa mtawala wa dunia mwenye uwezo mkubwa sana na mwenye nguvu kubwa sana, aliyeogopwa. Kila mmoja alikuwa anazungumza habari ya Farao na nchi yake ya Misri. Kwa hiyo aliweza kuyapiga mataifa mengi sana, akatawala dunia kwa sehemu kubwa sana. Na Farao alikuwa mpagani, amjui Mungu wa kweli. Alikuwa anaabudu sanamu. Katika ikulu yake kulikuwa na sanamu za kuchongwa, za kutengeneza, za plastiki, za tope, amini za kufinyangwa. Zikawa zimewekwa kila chumba na kila mtaa, mpaka barabarani kulikuwa na masanamu kiasi hicho, na watu wakiabudu. Kama unavyoweza kwenda Hong Kong, masanamu ni kitu cha kawaida. Unavyoenda India, masanamu ni kitu cha kawaida. Hii sanamu ya ng'ombe, hii sanamu ya vitu gani? Hii yote inakuja kwa sababu watu walikuwa hawamjui Mungu ama hawamjui Mungu. Sasa kufanya hadithi kuwa fupi, kijana aliyetoka nchi ya Israeli anaitwa Yusufu, alipoingia katika nchi ya Misri kama mfungwa wa gereza maalum la Farao, alikuwa ni mtaalamu mwenye uwezo mkubwa sana. Hakwenda shule, hakukuwa na chuo chochote, hakukuwa na Hakuwa kwenye rekodi zozote ya kwamba ni graduate, labda ni mtu ambaye amefika hatua fulani. Hapana, alikuwa mtu wa klasi ya chini kabisa, lakini uwezo wa Mungu ulikuwa ndani mwake. Hii ndio ilileta tofauti. Kwa hiyo alipofungwa alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutafsiri ndoto. Ndoto leo zimewatesa watu wengi. Watu wengi wanahangaika wakiota, wanataka kujua tafsiri yake nini. Watu wengi wakiota wanahangaishwa sana na ndoto. Wengine wameiliwa, wameibiwa kwa ajili ya kuendea watu kwamba tafsiri ndoto hii, nimeota hiki, nimeota kile, nimeota kile, nimeota hili, nimeota lile. Wanahangaishwa na ndoto. Na hata imefika mahali wale wezi, wataalamu wa mambo ya ulimwengu wa roho, wengine wasomi wa mambo ya elimu ya nyota, astronomy na kadhalika, wanaweza kutengeneza kipindi hata kwenye TV, kwenye radio, wakaanza kutafsiria watu alama ya punda, alama ya nyota, alama ya nini, na watu wanahangaika na vitu hivyo, lakini bado haviondoi matatizo yao. Ni kweli. Wanahangaika na TV, wanatazama, wanahangaika na kile wanatazama, wanamsikia yule, lakini bado hakuna suluhu la matatizo yake. Sasa nisikilize somo la leo, ukilisikia vizuri litakufungua kabisa. Tell your neighbor, hey neighbor, utalisikia neno la Bwana leo. Sikiliza sasa. Kijana Yusufu alikuwa mtu mzuri sana, mtu ambaye anauelewa mzuri katika ulimwengu wa roho, lakini alikuwa gerezani, hakuwa na uwezo wote wa kutoka pale. Sasa wakati mmoja wakaja watu wawili walikuwa wafungwa Farao, wakiwa wamefungwa na Farao na Potifa mkuu wa majeshi. Mule ndani kulikuwa na wafungwa wa Farao pia, wako gereza moja, ni gereza la mfalme, ni gereza la viongozi wa nchi. Sasa wale walifungwa kwa sababu walifanya makosa wakati wanamhudumia Farao, wakatiwa korokoroni, wakafungwa. Na huyu naye alifungwa Yusufu kwa sababu alisingiziwa kwamba ni mzinzi. Wakakutana mule kwa sababu anafanya kwa mkuu wa majeshi, akafungwa gereza la Farao, na hawa kwa sababu anafanya kwa Farao ikulu, wote wakafungwa katika gereza la Farao. Baada ya miaka kupita, wale watu wakaota ndoto, hapakuwa na majibu, ila Yusufu akawapa majibu ya ndoto zao, akatafsiri. Akasema, wewe umeota una nyungo, umebeba chakula, alafu kunguru anakula. Wewe kesho watakuondolea kichwa chako, watakuua. Na wewe wa pili umeota unapeleka zabibu na kikombe mikononi mwa Farao, kesho atakurudisha kazini. Baada ya muda mfupi tu wote wakarudishwa. Amini, huyu mmoja aliyeota anampa kikombe akarudi kazini. Huyu aliyeota na kunguru na ndege wanakula nyama akafanya nini? Akanyongwa, akaondolewa kichwa chake. Alafu yule akamwambia, tafadhali ukienda, mkitoka gerezani mkaenda kwa Farao mnikumbuke. Miaka ikaisha, kama miaka miwili ikapita, watu hawana habari. Baadaye Farao mwenyewe akaota ndoto. Alipoota ndoto Farao akakosa ufumbuzi kabisa. Kumbuka ni mfalme wa nchi, lakini hana majibu ya maswali yake. Akaota ndoto, hakuna majibu, akahangaika. Alichofanya, aliwaita wachawi na waganga wote wa taifa husika. Akasema, nimeota ndoto hii, nitafsirieni. Mtu yote akiweza nitamfanya kuwa na cheo fulani hapa ikulu. Pamoja na kutangaza dola kubwa, amini dau kubwa la pesa, hapakuwa na ufumbuzi kabisa. Kwa hiyo Farao akashindwa, kichwa kikahangaika, akapata shida. Yule aliyefunguliwa kutoka kwenye gereza la mfalme akasema, yuko mtu mmoja nimemwacha gerezani, anaitwa Yusufu Mwebrania. Yule bwana alitutafsiria ndoto, hebu tumuite yeye. Ndio ikawa chanzo cha Yusufu kutoka wapi? Habari zake zikasikika ikulu. Mtu ambaye alikuwa hajulikani, afahamiki, ni mtu wa kawaida, yupo kijijini, na watu wanafikiri huyu hawezi kunyanyuka kwa sababu yuko mbali, hawezi kuingia mahali hapa, hawezi kuwekwa hapa, hawezi kufikia daraja hili, yuko mbali, akusoma, hana chochote.
Siku sio dhani Yusufu akatoka gerezani katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, siku sio dhani adui zako watakuona umetoka katika gereza la mateso katika jina la Yesu. Ndio. Yusufu hakujua, alishangaa na gereza, mlango unafunguliwa, anaitwa kijana njoo, ananyolewa nywele, anavalisha mavazi, moja kwa moja kutoka gerezani mpaka ikulu. Hatimaye anafika kwa Farao. Farao anahadithia ndoto zake. Yusufu akamwambia usiogope, Mungu atampa majibu mfalme. Akamwambia miaka 7 ya shibe ni hii, maana yake ni hii. Miaka 7 ya njaa maana yake ni hii. Ndoto ya Farao ni moja. Hatimaye kufanya hadithi kuwa fupi, Farao akashangaa sana. Akasema nipate wapi mtu kama huyo, mwenye akili, mwenye uwezo, ambaye anaweza kutafsiri hivi? Farao akafurahi sana. Wakatafuta mtu katika ikulu nzima, nchi nzima, bara zima, katika ufalme wake, hawakumuona mtu ambaye anaweza kuwa na akili kama alizonazo Yusufu. Amen. Farao akamwambia, sasa kwa kuwa katika nchi yetu hakuna mtu kama wewe, basi wewe ndio uwe ushughulikie, usimamie haya mambo. Na kwa sababu hiyo, yule aliyekuwa waziri mkuu wa nchi natengua uteuzi wake, na wewe unakuwa waziri mkuu katika jina la Yesu. Uteuzi wa waziri mkuu ulitenguliwa, sijui ilikuwa usiku, sijui ilikuwa mchana. Ghafla yule bwana hana kazi. Nafasi ilikuwa nafikiri hawezi kuingia, yule hawezi kuingia, akaingia mtu anayetokea gerezani. Na mtu ambaye amesoma mpaka chuo kikuu hana kazi. Unajua mambo ya Mungu ni ajabu sana. Usiyasikilize kama kitu cha hadithi, ni mambo ya ajabu sana. Ni huyu ni graduate, labda ana degree 3 ama ana master. Yuko ikulu, alijua yeye hatatoka pale, ni yeye tu peke yake. Lakini hakutarajia ya kwamba yuko mtu wa Mungu yumo gerezani anaweza kushika ile nafasi. Amen. Herode alipojua ni Yesu anaweza kushika nafasi yake, alihangaika sana. Huenda na waziri mkuu wa Misri angejua kwamba Yusufu anaweza kushika nafasi yake, huenda angemuua gerezani. Lakini hakumjua kabisa. Kwa hiyo alifikiri yeye ni yeye tu. Yeye ndio kunywa maziwa, yeye ndio kuendesha gari, yeye ndio kufanikiwa, yeye ndio kuolewa. Nyinyi wengine hamna kazi. Hata akiwapita na wamwagia maji na gari yake. Ni yeye tu. Saa msiodhani utaendesha gari. Saa usiodhani utatoka kwenye gereza katika jina la Yesu. Wanafikiri ni wewe tu ambaye ni kuugua tu miaka yote. Huyu ni mgonjwa. Huyu ni mgonjwa, huyu ni mtu wa ndani tu. Unaachaje kilema afanye kazi bwana kwa ikulu? Unaachaje mtu kama huyu aweke ofisini hapa? Sisi wenye akili tupo. Huyu wa nini? Huyu mtoe. Huyu hafai. Wewe utapata ajira wapi? Muamini Mungu. Saa usiodhani utatoka gerezani, utaenda ikulu katika jina la Yesu. Farao akamfanya Yusufu kwa waziri mkuu wa nchi. Hebu tusome maandiko haya sasa katika kitabu cha Mwanzo sura 41. Mwanzo 41 tutasoma kwa kurukaruka. Mwanzo 41 mstari wa kwanza tutaanzia hapo, tutaona. Biblia inasema hivi: ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto. Tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda. Wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama masuke saba yalimea katika bua moja kubwa makubwa mema. Na tazama masuke saba membamba yamekaushwa kwa upepo wa mashariki yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa.
Basi Farao akaamka, kumbe ni nini? Ni ndoto tu. Hata asubuhi roho yake ikamfadhaika. Ukishapata shida, roho ikakosa amani, hata ukiwa kwenye nyumba kubwa huwezi kuwa na furaha. Unaweza kudhani ni gereza kubwa umefungwa humo ndani. Unaweza kuwa uko kwenye shida, mumeo unaona anachukuliwa mahali, amekwenda na kahaba nyingine na kahaba mwingine, hata ungekuwa nyama zipo kwenye friji hazina maana kwako. Huwezi kula. Hata ungeletewa mayai yamewekwa hapo, hayana maana kwako. Roho yako imefadhaika. Kama umeolewa huna mtoto, hakuna kitu ndani, huna mtoto, miaka inakatika, wako Bwana kusema, hata mume angekupa nyama una furaha nazo. Unachotaka ni nini? Mtoto. Farao yuko ikulu. Tungefikiri mtu aliyoko ikulu hawezi kuwa na shida yoyote kwa haraka haraka, kwamba huyu yuko ikulu, kumbe hata aliyeko ikulu ana shida. Anayeitwa askofu ana shida, anayeitwa ni padri ana shida, anaitwa mchungaji ana shida. Shida ipo ikulu ya Farao. Inawezekana shida ipo kwako. Leo lisikie neno la Bwana katika jina la Yesu. Oh, mimi nikiwa mchungaji nitamtumikia Mungu, nitaenda mbinguni. Iko shida tungekuwa askofu. Ziko shida kwenye ndoa, ziko shida za watoto, ziko shida za kazi ya huduma, ziko shida hata unatamani kichwa na amini ni kichwa chako kinataka kupasuka. Tuseme wote, hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Weka jina lako hapa, sema loud and clear. Weka jina lako, sema. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga. Hili ndio kosa la kwanza. Ukipata shida, badala ya kumtafuta Mungu unaita nani? Kama ilivyo kwa viongozi wengi na wananchi wengi, shida ikitokea hawamtafuti Mungu kwanza, wanaenda kwa waganga. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akafadhaika, amini akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa unyweshaji akamwambia Farao akisema, nakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa uokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia naye akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotutufasiria ndivyo ilivyotutokea. Mimi nikarudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria. Mimi nimesikia habari zako. Tuseme wote, mimi nimesikia habari zako. Hey. Watu watasikia habari zako, mtumishi wa Mungu, kwamba upo kazini kule Moshi, kwamba yuko mchungaji hapa wapi? Sema wewe. Hatuna wachungaji mwenye uwezo wa kupokea haraka, wala uwazi, hata kama unaweza kufanya kazi watu wakakujua. Yuko mwimbaji hapa, yuko fundi mjenzi hapa, nimesikia unajenga vizuri, nimesikia unaimba vizuri, nataka kuboresha kipaji chako. Wala ufikiri. Nataka nikwambie leo watasikia habari zako katika jina la Yesu. Leo ukiamini inawezekana. Mstari wa ngapi? Wa 16. Wa 16. Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nimesimama ukingoni mwa mto. Anamhadithia sasa kama ambavyo tumesoma huko nyuma. Amen. Sasa Yusufu, hebu tuende kwenye jibu la Yusufu, mstari wa 25.
Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe 7 wema ni miaka 7, na yale masuke 7 mema ni miaka 7 pia. Ndoto ya Farao ni moja. Na wale ng'ombe 7 dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke 7 matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa ni miaka 7 ya njaa. Amen. Niko sawa? Eh? Ndiyo. Ndivyo alivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Tazama, miaka 7 ya shibe hii inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuwa na miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa itakayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno la Mungu limethibitishwa na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao najitafutie mtu wa akili na hekima mwenye amweke juu ya nchi ya Misri. Farao afanye hivi tena, aweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii mema ijayo, wakaweke akiba nafaka mikononi mwa Farao, wakalinde kwa chakula katika miji, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Tuseme wote, neno hilo likawa jema machoni pa Farao. Aha, na machoni pa watumwa wake wote. Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amemfahamisha yoyote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mikononi mwake, akaitia mikononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Safenath Panea, akamwoza Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe. Yusufu akaenda huko na huko katika nchi yote ya Now listen. Tunaona mahali hapa Farao amemweka Yusufu. Kumbuka wafalme wengi nyakati hizo ilikuwa ukichaguliwa na mfalme kuwa waziri mkuu, kulikuwa na utaratibu kama ulivyousoma hapa. Unavalishwa pete, unatiwa mkufu, alafu unagongwa muhuri, unapelekwa barabarani kutangazwa. Kabla ya hapa kulikuweko waziri mkuu kabla, lakini aliachishwa kazi, akawekwa Yusufu. Lazima ujue hilo. Kuna mtu ameshika cheo chako, yupo kazini. Kuna mtu ameshika shughuli yako, ameshika afya yako, yuko nyumbani kwako. Kuna mtu ameshika fedha yako na biashara zako ambazo wewe huzioni. Kuna mtu ameshika mahali pazuri ambapo utakuwa ukae wewe, amekaa yeye. Kuna mtu anatembelea ni nyota yako na kazi zako. Leo Mungu atakutoa hapo. Leo Mungu atamtoa hapo na wewe utakaa pale. Kuna mtu ameshika washirika wako. Mungu amekuweka mahali mchungaji, askofu, na washirika wengi sana lakini huwaoni. Lakini kuna mtu amewashikilia, anafikiri ni wa kwake, ni wa dini yake. Nataka nikwambie mchungaji unanitazama, au ni wa kwako. Mchungaji unanisikia kwa radio, hao ni wa kwako. Sikiliza, Amewashika kwa muda tu, lakini mchungaji mwenye imani lazima ujue au ni wa. Mimi najua hapa Dar es Salaam washirika wote wa hapa ambao hawafundishwi kweli kama hii ni Wakanaani. Kama wewe uamini shauri yako, lakini mimi ninafanya nini? Naamini. Heri mtu yule anayeamini. Angalia maneno haya. Yusufu cheo alichopewa sio kwamba kilikuwa wazi. Kuna mtu kimwambia kaombe kazi ofisini, anafikiri mpaka waandike kuna kazi hapa. Akikuta tangazo hamna kazi, hawezi akaingia. Anataka mahali pa wazi. Nataka nikuambie, ukishaombewa hapa, nenda katafute kazi. Ingie ofisi yoyote. Nenda kwa imani. Sema hapa ipo kazi yangu katika jina la Yesu. Oh, mchungaji, sasa hapa watu wote wanafanya biashara hii, mimi kweli nitafanikiwa? Kila mtu anauza mkaa, kila mtu anauza mandazi, kila mtu ana duka. Weka duka lako hapo. Au wateja walioshikwa na huyo Mpemba ni wa kwako. Au wateja walioshikwa na huyo mzungu ni wa kwako. Au wateja walioshikwa na huyo mama ni wa kwako. Unaamini leo? Unaamini leo? Sema ni wa kwangu kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa hiyo imani ni kitu kingine kabisa. Amen. Imani ni kitu. Nataka ujifunze hapa. Yusufu yuko gerezani. Nani alikuwa waziri mkuu? Hilo jina tulijui, lakini halikuweko, akuwepo. Lakini angalia, usiku mmoja tu unatosha kubadilisha mambo. Usiku huu unatosha kubadilisha afya yako. Usiku huu unatosha kukuweka juu. Usiku huu unatosha kukumrudisha mmeo nyumbani kwako. Unatosha kukufanya upate mme usiku. Tatizo imani ipo. Watu wengi wanaamini waganga, lakini hawaamini Mungu. Wanaamini makorokoro mengine, lakini hawamwamini ni Yesu. Ukinyanyuka leo ukaamini, unasema kuanzia leo imani yangu inabadilika. Usiku mmoja unatosha kukuondoa kwenye shida za kukoa, kwenye shida za ndoto chafu, kwenye shida za kulala na majini, mapepo mahaba, kwenye shida za kufanya nyumba yako ikose amani, kwenye shida za kufanya ukose biashara. Usiku huu ukimwamini Mungu inawezekana. Yusufu anatoka ikulu, anatoka gerezani mpaka, na wewe utatoka hapo. Utatoka kwenye kilio, utaenda kwenye kicheko. Watu wanachukua mmeo alafu wanakung'onga. Washindwe. Unatembea barabarani una kazi, wakati wenzako unaona bwana kazi, unakata tamaa. Nimezunguka sana mchungaji. Kuna mtu amechukua ni nyota yako, wewe amekufunika. Unauza duka toka asubuhi mpaka jioni, unachoingiza hakuna. Umefungua duka kubwa la hardware, hamna kitu. Leo kiamini inawezekana. Ngoja nikupe siri moja kabla sijaendelea. Wengi wetu hapa ama unanitazama, umeenda kwa mganga wa kienyeji. Sasa chukua wale wanaotoa watoto wao sadaka kwa shetani, kwa Freemasoni, ndagu, alimaarufu ndagu ama mnahitaje, wanatoa kafara za watoto wao ili wauze, wajenge. Kwa mfano kule Kampala, maeneo mengi sana, matajiri wengi kabla hawajajenga gorofa wanaenda kuiba watoto mitaani, alafu wale watoto wadogo ndio wanaowachinja na kuwazika katika yale magorofa yao. Kulikuwa na wakati wa upungufu mkubwa sana kule sehemu za Mtukula, watoto wengi wanaibiwa. Huku nako kulikuwa na wakati Noa inaogopwa, ni kweli? Noa, ukiona Noa imepita unakimbia. Sasa ilikuwa kazi yake kubwa, unachukua watoto kabla hajajenga orofa, anachukua watoto na kuwazika, alafu ndo anajenga ile orofa, kutokana na mikataba aliyopewa na Ibilisi. Na wakati mwingine anapewa masharti hayo, au anaambiwa ukishatoa mtoto kamaliza, au ukatoa mama yako au mke wako, ama ukatoa kafara viungo vyako vyote. Maana Ibilisi anaweza akakwambia viungo vyako vyote ni mali yake. Anaweza ukakupa masharti magumu, ukiyatekeleza Anakwambia kafungue kibanda cha chips mahali popote, alafu sisi tutakuletea popote pale, wewe anzisha tu. Na kweli ukianzisha, wateja wanakopa, mapepe yanaingia pale na kuvutia watu wote hapo kwako kwa muda. Unaonekana umeshika hela nyingi sana jioni, na watu wanagombea hapo, hawaendi mahali pengine, wanakazana hapo, na mimi nikaingie, na mimi nikaingie, oda oda oda. Muda mfupi unaibuka unaibuka unaibuka, huyo huyo huyo, mwisho wake ni tajiri. Utajiri wa Ibilisi unatokana kwamba watu walimwamini kwamba nenda kafungue kibanda mahali popote, alafu utaona sisi tutakufanyia mambo. Wakimaliza kuyafanya haya, ubaya wa shetani ni kwamba baada ya muda mfupi, kwa vyovyote vile watakupa masharti magumu, utayavunja. Shetani hayuko kukutajirisha wewe, yuko kukuua. Amen. Ni sawasawa na mwanaume kukupa hela. Sio kwamba anakupa hela ule, kuna kitu fulani anataka kwako. Wewe kama ni mwanafunzi unatafuna tu, wewe ni kaka tu amenipa, amenipa tu. Hapana, hayuko kukupa hela wewe. Kuna kitu anafanya nini? Kwa ujinga wa mwanafunzi anakula chips za watu, utamtokea pwani. Atajikuta ana mimba, atajikuta ana matatizo. Hakuna mwanaume anayetoa tu hela hivi. Kuna kitu fulani amekiweka sirini kabisa, kimefunikwa na magazeti, kimefunikwa na shuka, wewe ukione. Lakini ndicho anafanya mpole, anakupenda, anashughulika vile. Mimi sina shida na wewe kabisa. Nakupenda tu ulivyo tu. Wewe ni mdogo wangu, wewe ni kakaangu. Don't trust him. Usimwamini huyo mtu wa namna hiyo. Amen. Hawa hawako kukupa hela, kuna kitu wanatafuta. Na ibilisi naye hayuko kukutajirisha. Hata kama utauza chips utaonekana una hela, ni swala la muda mfupi tu. Baadaye anakupa masharti ambayo utayavunja, huwezi ukayaweza. Atakwambia hakikisha ukipanda upande daradara usinunue gari, utembelee miguu, ujifunge shuka tu. Atakwambia ukiingia kwenye gari usigusane na mwanamke. Ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kuja kutafuta daradara tu na unapanda hivi, mwanamke anatoka nyuma anakugusa. Umevunja nini? Umekaa kwenye daladala hapa hapa, amekaa mwanaume na umekaa naye kabisa. Huyu kituo cha mbele tu, kituo kinachofuata amenyanyuka, mwanamke nyuma yake ameingia, amekugusa. Masharti umefanya nini? Tayari miradi yako inaanza kupungua, hela zako haziendi. Unarudi kwa mganga, anasema sasa unachotakiwa umemtoa mama, umtoe baba, ili biashara zako zifanye nini? Unakaa unawaza we, mwisho wake hali inakuwa mbaya, hali inakuwa mbaya, unamuua na baba yako. Biashara zinyanyuka tena, ibilisi anakupa tena, tajiri tajiri ana hela. Baada ya muda anakupa masharti magumu. Amen. Masharti magumu yanakushinda. Anakuambia hakikisha utoke hapa mpaka nyumbani kwako, mpaka unakosafiri kufika huko, usiongee na mtu yoyote wala usikohoe. Sasa kuna mtu ambaye anashindwa kukohoa? Hata ukizuia kikohozi haiwezekani. Utajikuta tu umekohoa, umeshindwa. Ukirudi anasema sasa malizia aliyebakia. Ndio unakuta mtu aliyekwenda kwa ndago anaua familia yake yote yote, inaisha mwaka baada ya mwaka, ni kuzika tu nyumbani kwake, kaburi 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 kaburi, kawaua yeye kwa kutafuta hela. Naongea na watu. Kwa hiyo tukiwa na wanaume wengi ndio wanaenda kwenye ndago hizi. Inabidi wanawake ndani muangalie sana. Ukiona utajiri unakuja tu juu chochote kile na watoto wako wanakufa, utakufa mtoto wako wa kwanza na wa mwisho. Unayempenda sana ndio anayekufa siku. Shetani anachagua, wewe uchagui. Kama ungepewa nafasi ya kuchagua, ungechagua rafiki yako ama mtu mwingine, lakini anakuambia mimi ndio nitafanya nini? Anarusha kete zake pap, alafu akiangalia anasema aha, anatakiwa mwanao wa kwanza wa kiume ambaye yuko chuo kikuu. Huna namna, utashangaa chuo kikuu amefanya nini? Amefariki. Tunahitaji wanawake tuangalie sana. Wanaume wanaosema nitakuoa, nitakuoa, anaweza kukuoa kwa ajili ya kwenda kutoa kafara. Amen. Ni vizuri sana unapotaka kuolewa, hasa ukishaokoka, uwe makini. Amen. Uwe makini. Uko Nigeria, uko sehemu zingine watu wanataka kuoa, lakini sio kwa ajili ya wanawake, ni kwa ajili ya kuwapeleka kwenye kuwatoa makafara. Unahitaji kuwa Makini sana. Sasa nakumbuka habari ya mtu mmoja alienda kwa mganga ili kuuza biashara zake. Alipoenda kwa mganga ili auze biashara zake, mganga akamwambia piga magoti hapa. Unajua kule kwa mganga unachoambiwa unafanya nini? Kanisani ukaambiwa upige makofi upigi. Sema haleluya, ufanye nini? Unakaa kama tajiri. Hata ukiambia mshike jirani yako, jambo wewe. Ukiambiwa kwa mganga huwezi kuona mtu anakaa hivi, wote wanakaa ndio baba, lakini kanisani mtu amen, yeye anafanya tu. Kwa mganga unatakiwa uitike tawile, uitoe mpaka isikike, tawile mzee, tawile baba. Ni kweli? Mshike jirani yako, umeshaenda kwa mganga bado wewe? Wewe ni shahidi, ninachozungumza unakielewa vizuri. Sasa huyu bwana akaambiwa piga magoti, akapiga magoti. Baada ya muda akaambiwa simama juu, piga hatua tatu. Kila anachokwambia mganga unafuata. Piga hatua tatu. Sasa fanya hivi mikono yako. Haya, inatakiwa uweke 10,000 hapa, 10,000 kwenye mkono huu, 10,000 kwenye mkono huu, 10,000 mguu wa kulia, 10,000 mguu wa kushoto. Akaambiwa 10,000 nyingine sio aweke sehemu gani. Kwa haraka haraka baada ya kupiga mahesabu zikaja kama 90,000 hivi. Mganga alivyo mjanja, kabla haja kuombea anatengeneza 90,000 kwa haraka haraka. Wale jamaa sio na akili ya wapi wale. Hapa kanisani sadaka mnashindwa kuzitoa, mnaleta vichenji. Kule ni 10,000. Kila mkono, kila mguu na kwenye utosi. Alafu anaanza tawile, anamwambia nikisema kitu anasema tawile, anaitika tu. Hela zote ameshaliwa, lakini anaendelea kuitika tawile, tawile. Yule mganga anaenda anachukua hizo hela, tawile, nyanyua mguu mmoja, ananyua hivi, tawile, anachukua hela. Hela zote. Hela zote yule bwana akazichukua zote 90,000. Alafu akamwambia sasa dawa tayari. Ingia ni chumba kinachofuata, utakuta ni jeneza hapo ndani. Mganga analeta vitu vya kutisha. Ukiona ni jeneza viroho inafanya nini? Akiweka manyoya hapa, akiweka kitu kina meno yanafanana hivi, unaogopa. Akaingia kule jeneza, sema lisogelee, usiogope, lifunue. Kufunua akakuta hela nyingi sana. Dola, hela ya pauni ya Uingereza, ni euro ya Ulaya, 10,000 kumi tu. Akaambiwa haya, chukua ujaze kibegi. Yule bwana akachukua akajaza kibegi. Akawa anafurahi sasa mganga. Sasa nimefurahi sana. Yaani naona hapa tayari. Akamwambia sasa kule ulipokuwa umeweka 10,000, kuna nimeangalia nimekuta kuna shoti, kuna kama shilingi 30,000 hujazikamilisha. Urudi kwanza ukazikamilishe. Maana mganga anakuangalia unavyofurahi, inabidi akukamue tena hela nyingine. Kwa hiyo akarudi yule bwana akazikamilisha upesi sana, ile rudi achukue hizo nyingi. Akazikamilisha, ana akakuta hana hata senti 5 mfukoni. Alipofika anamenyoa kibegi anataka kuondoka, mganga akamwambia kuna kitu tumekosea. Tuna kitu tumekosea, utapata shida, hutazitumia hizo hela, hazitakufaidisha. Zirudishe. Akazimwaga zote chini. Akamwambia ukitaka hizi uende uniletee mchanga wa bahari ya Hindi. Wakati huo yuko Uganda huko. Sasa bahari ya Hindi huko hakuna. Anatakiwa safiri aje afuate mchanga huko. Na nauli hana. Ufate mchanga kwa bahari ya Hindi ndio utakuja kuchukua hizi. Na ukija kufuata mchanga umkuti hapo. Yule bwana akaona, akaambiwa nenda ukikamilisha tu uje. Alipotoka akurudi akajua nimeshaibiwa. Lakini unaibiwa kwa akili. Amen. Hawa jamaa wanakuambia lete maji, I mean uje ununue mafuta, ununue maji, wanatumia akili sana. Amen. Leo unakuta kwa nini mtu ananunua maji? Unashangaa. Kwa nini wewe ununue maji? Kwa nini ukanyage mafuta mpaka ufe? Unatafuta nini? Biblia ituambii mahali popote ni Yesu aliwaambia watu wakanyage mafuta. Hamna. Na Yesu ndio kiongozi mkuu. Achana na Daudi, achana na Ibrahimu, achana na Sauli, achana na Samueli.
Yesu ni Alfa na kama ni mwanafunzi wa Biblia, wapi Yesu aliwaambia watu wakanyage mafuta? Hapana. Wapi aliwaambia wanunue maji? Wapi aliwaambia wanunue peni za upako, nguo za ndani za upako? Wapi aliwaambia wale matunda? Sasa hawa wenzangu mnayatoa wapi? Waumini nao wako tu kama kondoo. Wakiambiwa nyanyua mguu, ananyanyua. Hela yote inafanya nini? Inaondoka. Akiambiwa kuna weka mkono wako hivi, anaweka. Hela inafanya nini? Waganga kinachowafanya watu wengi waende, kinachofanya kitu kimoja tu. Anawaambia mambo ya nyuma. Amen. Akija anatumia pepo, anaitwa pepo utambuzi. Ambaye pepo utambuzi tunamkuta hata kwa mganga wa kienyeji. Ukienda mganga anakuambia habari zako, lakini hana ufumbuzi. Kwa hiyo nyakati za Biblia Mungu aliweka manabii. Kazi ya nabii ilikuwa ni kuwasaidia watu wanapokuwa na shida, hawana majibu, wameshindwa kwa waganga wao, waende kwa mtu wa Mungu aliye wa kweli kama Elisha au Samueli. Amen. Wale walikuwa na ufumbuzi wa kweli. Kwa mfano, tunamwona Yusufu ameonyesha tatizo la Farao, akaonyesha na ufumbuzi wa tatizo lile. Amen. Tatizo alionyesha, akaonyesha na ufumbuzi wa tatizo. Huyu ndio nabii wa Mungu wa kweli. Lakini leo wengi wetu wanatutabilia tu, lakini tunabaki na matatizo yetu, hawana ufumbuzi wa tatizo letu. Kwa hiyo akishamaliza kutabilia, sasa anakudanganya, kukuibia hela kwa kuambia lete hiki, lete kile, nunua kile, kumuona nabii 200,000, 300,000, 400,000. Mwisho wake unajikuta wengi wamekuwa maskini, wamekuwa watumwa, wameandika maandiko mengi, daftari limejaa la kuambiwa kesho utaenda Amerika, kesho utaenda mahali fulani, kesho utafanikiwa. Lakini matokeo yake orodha yote ya matatizo haijawahi kutoka hata ile. Lakini hela zake zimetoka nyingi sana benki. Ni kweli? Nafikiri na wewe ni mwathirika unayenitazama hapa wa manabii hao. Hakuna ufumbuzi, magonjwa yako yako pale pale, matatizo yako yako. Nabii wa kweli atakuonyesha tatizo, atakupa na ufumbuzi bure. Amen. Kwamba kweli una shida hii, lakini njia kutoka hapa ni hii. Nenda katika hili, omba hiki, kafanya kile, utapona. Lakini leo manabii kama hao hakuna. Wengi wengi waliosimama ni matapeli. Ni wanatumia jina la Yesu kufanya biashara. Bwana atusaidie. Tuwatafute watumishi wa Mungu wa kweli. Tuhangaike, usirizike na dini na kanisa, zunguka. Tafuta mahali utakuta kuna mtu anahubiri neno la kweli, kaa pale. Usianze kusema oh, dini yangu. Tafuta. Biblia inasema tutafute. Haleluya. Tutafute. Ukishaona mahali kuna kweli, kaa hapo ili uende mbinguni katika jina la Yesu. Sikiliza. Farao alitoka, alimfanya Yusufu kuwa waziri mkuu. Kwa usiku mmoja tu mambo ya Yusufu yakabadilika. Ni muhimu kujua leo kwa Yesu hatutoi pesa aina yoyote kupona. Ukiingia kanisa lolote wanataka hela, kimbia. Lolote lile, kimbia. Toka. Tafuta mahali pa kweli. Ukiingia mahali popote kumuona mchungaji anasema nunua bidhaa fulani kabla hujaingia ofisini, kimbia. Leo manabii wa uongo wanabadilisha mbinu kila itopo leo. Wakigundua wanakutoa hela moja kwa moja unalalamika. Sasa hivi hawachukui moja kwa moja, wanasema kuna vitu tunauza, kuna kitu tunachangia, kuna kalenda, kuna sijui kitu gani, stika, kuna mafuta, kuna stika maalum kwa ajili ya kila mwezi kuchangia $50, maana yake 100,000.
Sasa wamekuwa wajanja wajanja, mbinu zao ni very dynamic, wanabadilika sana, hawatulii sehemu moja. Kuwagundua mpaka uwe rohoni. Sema amen. Kwa hiyo leo tukiingia makanisa kama haya, tukimbie kabisa, tutafute kanisa la kweli. Sasa mahali pa kweli, ukitaka kujua nabii wa kweli mahali, atakwambia habari ya dhambi. Leo ili Mungu akuponye, hahitaji hela yako, anahitaji roho yako. Amen. Uamue leo kuokoka, utubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Uponyaji wetu unaanza pale tunapoacha dhambi. Dhambi imekuwa ni factor mojawapo ya kutuletea matatizo ndani ya familia, ndani ya ndoa, kila mahali. Kwa hiyo lazima tukitaka kupona muujiza wa Mungu wa kweli kabisa, lazima tuache dhambi. Sema amen. Sema amen. Tuache, uamue kuokoka kabisa. Uache uzinzi, uache ulevi, uache kama ni mzee wa kanisa unauza baa, funga. Kama unauza condom kwenye pharmacy yako, toa. Kama una wigi, una mikorogo, achana nayo. Kama una mke ambaye si wa kwako wa pili, achana naye. Kama umeolewa ndoa ya pili, toka. Mshike mkono jirani yako, mwambie bado unaendelea kucheka au umenuna? Amen. Wengi wanashikilia dhambi zao, lakini wanataka uponyaji wa Mungu. Ndio maana wanaukosa. Wakienda kwa manabii wa uongo ambao hawana ufumbuzi, wanawanyang'anya hela. Yesu atakuponya bure, lakini mkabidhi dhambi zako zote, akuokoe, uwe mtoto wake. Ukishakuwa mwana wa Mungu utapona tu. Unanisikia? Utapona tu. Unaniangalia kwa YouTube, utapona tu. Lakini unataka uponyaji huku umeshikilia dhambi. Umeshika mume wa mtu, umeshika mke wa mtu. Lakini Bwana niponye, Bwana niponye. Umeshika wigi za shetani, hutaki kuzitoa kichwani, zimekaa umezibandika na gundi ti. Kila ukifikiria ni zingo hizi, hapana, hapana. Hivi ofisini hapa watanionaje? Sio watu wakuoneje. Hivi Yesu anakuonaje? Kuna mtu alishawahi kujiuliza, hivi Bwana ananionaje? Lakini wanaogopa watu ofisini. Watanionaje? Hapa sio swala la ofisini, hapa ni swala la wewe na Mungu wako. Nataka nikuambie, nikuzungumzie kwa msisitizo. Maisha haya bila kuwa na Yesu ni kazi bure. Yaani hata ungekuwa na magorofa, ungekuwa unaitwa profesa, unaitwa mfalme wa dunia nzima, kama una Yesu ni bure. Vyote ambavyo tunavishika leo, walikuweko watu wamevishika, leo hawako. Mkapa ameondoka, lakini alikuwa anamiliki uchumi wa nchi yetu. Alikuwa na mashamba, alikuwa na kila kitu, alikuwa hana shida. Vyote amefanya nini? Amelala kaburini kama alivyolala maskini mwingine yoyote kule Mtwara. Ni kweli? Sasa sisi kinachotuzuia tusiokoke ni wigi tu, ni nywele tu, ni mikorogo tu. Achia. Hebu upoteze yote, ubaki na Yesu. Ukiacha dhambi ni mwanzo, ni safari yako ya uzima inaanza kabisa. Ukitengeneza moyo wako, ndani ya moyo wako Mungu akakaa na wewe vizuri, ukaona ameingia. Nataka nikwambie shetani hawezi akakaa hapo. Yale magonjwa hata kama yanakuweko yanaondoka moja baada ya yote. Utajikuta huko shwari tu, miguu imepona, ganzi zimeondoka, mume amerudi, kile kitu ambacho kwa kimetoka kiko, tumbo lako litashika mimba, utafunguka. Lakini lazima kwanza uamue. Sio kwenda kununua muujiza kwa nabii wa uongo. Hapana. Acha dhambi. Tell your neighbor, mwambie, hey neighbor, life without Jesus is empty. Haya. Inawezekana hajakuelewa.
Ukisamehewa, Biblia inasema heri waliosamehewa makosa yao. Amen. Heri waliosamehewa, heri. Yaani mtu akiokoka ana heri sana. Shika sana wokovu kuliko kitu kingine. Wokovu tunaozungumza sio huu wa kisasa una mawigi na mikorogo na suruali, hapana. Wokovu ni ule wokovu halisi ambao utakubadilisha, utakutransform kutoka kuwa hapa na kwenda kuwa mtu mwingine. Leo watu wameokoka wanabaki hivyo hivyo tu kama walivyo, utafikiri kahaba tu. Badilika. Wokovu wa kweli unamuumiza sana shetani. Wokovu wa uongo huu unapewa uzee wa kanisa, kiongozi wa dini. Na ndugu zangu mnanisikiliza, mnaniambia, mnaniangalia, tafuteni genuine salvation, wokovu wa kweli, OG wanasema hapa Dar es Salaam. Najua ulioko Australia huwezi kuelewa OG nini, lakini ndio hiyo tunazungumza hapa, OG. Amen. Original. Tafuteni wokovu wa kweli, sio tu kanisa, sio tu chumba cha maombi. Nini unapata? Umebadilika. Uko kwenye dini ubadiliki. Maisha yako ni hayo hayo tu. Wigi ni zile zile, mikorogo hiyo hiyo, masuruali hayo, umeshikilia mke wa mtu, mume wa mtu. Bwana asifiwe. Mama makucha yote umeyapaka rangi, una makeup kila mahali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hizo ni feki wokovu. Tutafute wokovu OG. Unaniangalia Australia, Ujerumani, huko popote, kama bado una vitu vya shetani kichwani, utasubiri sana kupona. Nirudie tena, kama bado una mawigi ya shetani, una marangi ya shetani, utaomba, utaona hata utapata muujiza kwa sehemu mpaka uamue kuvitupa kabisa. Nimefurahi kabla sijaja hapa mchana huu nimepokea simu kutoka Muscat, amini kutoka Riyadh, Saudi Arabia. Hii simu sitakaa nisahau. Huyu mama ananipigia anasema, mimi mafundisho yako baba askofu yananichoma moyo, yananitengeneza, yananiponda ponda mpaka wanalia. Sasa leo nimetafuta namba yako nimeipata, nimekupigia kabla hujakawia, naomba uniongoze sala ya toba niokoke. Kwa kweli, amen. Hii simu ilinibariki moyo. Apigi simu kuombewa, anataka kuokoka. Hao ni watu wachache sana. Wengi simu zao niombee, mamangu anaumwa, mjomba anaumwa. Nimepokea simu nyingi sana mchana mwingine kutoka Mbeya. Mchungaji, namwambia wokovu, mchungaji, lakini mama yangu anaumwa, sijui nani anaumwa. Yaani anafikiri mimi ni mganga wa kienyeji. Mimi ukija kwa Bishop Robert nakwambia habari ya dhambi. Ukiacha dhambi ndio utapona. Yaani utapona kabisa na mambo ya magonjwa itakuwa historia kwako. Ndio maana nakupeleka kwa mponyaji. Anachotaka Mungu uache, basi utapona tu. Nitaomba kidogo hapa, utapokea sana. Haleluya. Utashangaa baada ya maombi tu leo unatoka hapo unatembea, umefurahi, moyo wako umefunguka, furaha inajaa ndani ya moyo, kila chumba kina furaha. Unalala utafikiri huko mbinguni. Lakini dhambi huleta machozi, huleta kilio. Kuna mwingine anahangaika na mizigo ya dhambi mpaka inamsumbua, inafika mahali afanyeje? Anakunywa pombe, anarudi, dhambi ziko pale pale, mizigo iko pale pale. Anatembea na wanawake 10, 20, wote sasa wamemsonga, wako hapo. Mke wake yuko hapa, huyu naye anapiga simu, huyu naye anapiga simu, huyu nakupenda kama kitumbua, huyu nakupenda kama andazi, huyu nakupenda kama muhogo. Sasa anashindwa hata afanyeje, hela zimeisha, ameshafukuzwa kazi, lakini simu zinamiminika tu. Mwisho vile vitu vinakuwa mzigo kwake. Anaona nimwache, niwaacheje hawa, nitoroke, niondoke hapa mahali nikimbie. Anawakimbia. Mwisho kule aliko na wenyewe wanamfuata. Mwisho anatamani ajiue. 103, Zaburi 103. Sasa hivi tunahubiri, muda si mrefu tutakuwa TTV Upendo, mahubiri yetu yatakuwa mafupi kidogo. Yatakuwa mafupi kulingana na taratibu na vitu vingine vinavyofanana hivyo. Tutaona. Tutakuwa tuna, ama tutagawana gawana kila baada ya nusu saa au dakika 45 tutakuwa tunatakiwa kumaliza ibada ili kuendana na maono yaliyopo. Zaburi 103 mstari wa 3 inasema, akusamee maovu yako, Akuponya, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako. Kwa hiyo kinachoanza ni kusamehewa dhambi. Kwa hiyo ukitaka kupona, tubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Maana yake ni hivi. Kutubu dhambi sio kusema Bwana asifiwe, ni kuziacha. Ukiacha dhambi, kwa Mungu hakuna dhambi ndogo, zote ni gerezani. Kuna mtu anafungwa amevunja sheria za barabarani, kuna mtu amefungwa ameua, kuna mtu amefungwa ameiba mbuzi za watu, kuna mtu amefungwa ameiba kuku. Amen. Kuna mtu kafanya dhambi ndogo tu ambayo ungefikiri isingempeleka gerezani, lakini wako watu wa kila aina. Kwa Mungu hakuna dhambi ndogo wala kubwa, dhambi ni dhambi tu. Sasa ukisema unazitubu dhambi, ukasema Bwana asifiwe, sasa rekebisha mapito yako yanyoke. Leo tuna watu ni Bwana asifiwe, lakini mapito yao yanakona kama nyoka. Bwana asifiwe, lakini anaiba zaka, ni mwizi wa zaka. Alafu ana amani tele, anaimba mapambio hapa, anaitwa mzee wa kanisa, lakini ni mwizi wa. Unafikiri ukiiba zaka utafanikiwa? Utakaa ufanikiwe. Lazima ulete zaka kamili nyumbani kwa Bwana. Usiibe zaka, itakuwa ni factor mojawapo ya kufanikiwa. Kwa hiyo mtu aliyeokoka anatarajiwa asiwe mwizi wa. Sasa leo kuna mtu ameokoka kote, lakini kwenye hela hajaokoka. Mshike jirani yako mwambie, okoka kwenye hela wewe. Hapo uliposimama juu kwa miguu yako. Amesamehe maovu yangu, ameniponya, haleluya, amen. Niko hapa miezi yote hii nikuombee. Waambie watu Bishop Robert yuko Dar es Salaam. Pale ambapo una shida, una tatizo, kumuona mchungaji Robert ni bure. Hakuna gharama ya aina yeyote. Kwa hiyo Jumatano tuko hapa, unapata nafasi tutaonana. Jumapili niko hapo, unapata nafasi tutaonana. Tuzungumze privately, tunaweza kuzungumza nikakushauri mambo kadha wa kadha yanayohusiana kiroho na kifamilia. Weka mikono yako juu, simama juu. Bwana Yesu, watumishi wako wanapoondoka, baraka zako ziwe juu yao. Anayewalani, anayewabariki katika jina la Yesu. Amen. Bwana awabariki.